Jaze sasa Roho Mtukufu, njooni jaze sasa utakase nia yangu, njooni jaze sasa.
Tusimame wote na wimbo wetu namba 12.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye upendo mwingi, muumbaji wetu na mkombozi wetu, jina lako litukuzwe sana. Tumekuja tena mbele zako mchana wa leo, kila mmoja akiwa na mzigo moyoni. Kubali kutupokea, kubali kutuhudumia, kwa jina la Yesu, amen.
La maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 21, ule mstari wa 28. Kitabu cha Luka sura ya 21 na ule mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, kaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Piga parana ya makelele, Yesu yuaja tena. Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwi sana vilima, aja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Tena. Maradhi, hofu.
Yesu yuaja tena.
Basi tupige magoti tunapokwenda kuomba.
Nuru tuliyopewa iwe faida kwa wengine, majirani hata marafiki, pia nao ndugu zetu. Tuwalete wote hemani mwake Bwana, kungali bado nafasi. Nuru tuliyopewa iwe faida kwa wengine, majirani hata marafiki, pia nao ndugu zetu. Tuwalete wote hemani mwake Bwana, kungali bado nafasi. Maisha yetu yamtangaze Kristo, mienendo yetu pia, mvuto wetu kwa wengine, watu wanabarikiwa. Sadaka yako shambani mwa Bwana, naye atakuheshimu. Maisha yetu yamtangaze Kristo, mienendo yetu pia, mvuto wetu kwa wengine, watu wanabarikiwa. Sadaka yako shambani mwa Bwana, naye atakuheshimu. Wapo wengi hawamjui, wamekosa matumaini. Ama hakika wapo gizani, wahitaji nuru, nuru ya kweli, ili wakamwone Muumbaji wao. Wapo wengi hawamjui, wamekosa matumaini. Ama hakika wapo gizani, wahitaji nuru, nuru ya kweli, ili wakamwone Muumbaji wao. Maisha yetu yamtangaze Kristo, mienendo yetu pia, mvuto wetu kwa wengine, watu wanabarikiwa. Sadaka yako shambani mwa Bwana, naye atakuheshimu. Maisha yetu yamtangaze Kristo, mienendo yetu pia, mvuto wetu kwa wengine, watu wanabarikiwa. Sadaka yako shambani mwa Bwana, naye atakuheshimu. Maisha yetu yamtangaze Kristo, mienendo yetu pia, mvuto wetu kwa wengine, watu wanabarikiwa. Sadaka yako shambani mwa Bwana, naye atakuheshimu, takuheshimu.
Makambi Viwege 2026 huwa na kuwakaribisha wahudumu wenzangu kwaya kutoka Mtwara. Watu hawa jana kwamba kuna marafiki zangu watatoka Mtwara na watakuwa wakiitikia vizuri na nitabarikiwa na Mungu atatukuzwa. Haleluya. Hudhuria. Hakikisha siku zote, vipindi vyote uko hapo umeketi, maana hujui ni wakati gani mbingu zitakutembelea. Lakini jambo la pili, imba. Mungu anakaa katika sifa na nyimbo. Watu wanapoimba na wewe imba. Lakini jambo la tatu, omba. Tumia muda wako hapa kumwambia Mungu mambo yako. Omba kimoyomoyo, omba. Jambo la nne, soma neno la Mungu. Wakati Biblia inafunguliwa, soma Biblia. Lakini jambo la tano, leta sadaka yako kwa Bwana. Maana nasema watoto wangu wanapokuja mbele zangu wasije mikono mitupu. Kuna maana kubwa mno kubeba bahasha na kwenda katika sanduku. Ni ibada ya kumwambia Mungu, ninautoa moyo wangu tena saa hii katika ibada hii, ninaomba moyo wangu uwe ukutane nawe, uzungumze na mimi. Kwa hiyo chukua bahasha, na Mungu anajua huna sadaka ilazimishwi. Wewe chukua tu bahasha. Ukirudi bwenini au sehemu fulani nyumbani kwako, unamwambia Mungu, hii bahasha leo tena imekuja, na unajua mimi sina. Na kesho tena zikitangazwa, na wewe tena chukua. Siku ya saba utakuwa nazo 14. Alafu utaziweka kwenye chumba chako cha maombi. Ambia Bwana, hizi bahasha Baba nimepokea, sina chochote, naomba ubadilishe historia. Kwa hiyo ipokee ile bahasha kwa imani kama tendo la kumwambia Mungu wakati fulani, Bwana, naomba ufungue milango ili na mimi bahasha hizi ziwe na kitu cha kutoa kwako. Kwa usijisikie vibaya kuchukua bahasha, sisi tumeziandaa, ziko nyingi, tunaweza kutoa kila ibada. Lakini basi mashemasi na mahazini muwe mnazifanyia kazi jioni, ili kesho yake wengine tunaofahamika tunazipata. Lakini bahasha zipo, pokea bahasha. Bwana bariki sana. Jambo la pekee, tutakuwa na ibada maalum siku ya Jumatano ya kununua vitabu kwa ajili ya kugawa. Kitabu cha Jipatie Amani Moyoni shilingi 4,000 ni kitabu maalum cha kugawa, pamoja na kitabu kingine kipo hapo kinauzwa shilingi 4,500. Kila mwanakambi jiandae kununua kitabu. Tumeokolewa ili kuokoa wengine. Lakini basi kuanzia sasa ukipata nafasi, nenda kwa wainjilisti wa vitabu, lipia vitabu vyako 10, mpatie mwinjilisti yule, ataandika jina, viache vile vitabu pale. Alafu siku ya Ijumaa tutakwenda kama kanisa kuvigawa kwa majirani zetu wanaotuzunguka. Maana mkutano huu wa Bwana umeandaliwa kuwabariki wengine ambao kwa namna moja ama nyingine hawatapata nafasi ya kuja hapa. Ujumbe unaohubiriwa hapa uwafikie, ili Yesu anaporudi, unapookolewa wewe na wao waokolewe. Siku ya Alhamisi itakuwa ni ibada maalum ya kutoa sadaka za vitu. Una kuku, una kondoo, una ng'ombe, una mbuzi, vyovyote Bwana alivyokubariki. Una kiwanja, kulingana na baraka za Bwana, jiandae kumtolea Bwana. Haleluya. Mchana wa leo nawaalika kwa neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 22. Mwanzo 25:22, tutasoma kuelekea mstari wa 24. Fungua Biblia yako. Ikiwa kwenye simu fungua, kama ni hard copy fungua. Mwanzo 25:22 mpaka 24. Fungua Biblia. Na ukifika hapo sema amina. Neno la Mungu linasema, basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akisema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya nani? Ni ya Esau. Fungu la 23. Wala kumtambua.
Kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. 24. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasemaje? Akasema, ndimi. Nimegundua robo tatu ya mkutano hawana Biblia. Kwani sasa ni saa ngapi? Saa 7 hii lazima usikie mawenge wenge. Na mimi sina haraka, niliwaambia hapa nikisimama muwe tu mpole. Mwanzo 27, 22 hadi 24. Sasa narudia tena. Fungu la 22 nasema, basi Yakobo akamkaribia nani? Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya nani? Esau. Fungu la 23, wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki. Fungu la 24, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akamwambia, ndimi. Na hilo ndilo neno la Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba useme nasi kupitia mafungu haya, ufundishe mapenzi yako kwa jina la Yesu, amen. Nitamsubiri Yesu nikifanya kazi halali. Nitamsubiri Yesu nikifanya kazi halali. Mwambie aliye karibu na wewe kwamba nitamsubiri Yesu nikifanya kazi halali. Aliye karibu na wewe mgeukie, umwambie nitamsubiri Yesu nikifanya kazi halali. Kwanza ana kazi huyo mwenyewe anayemwambia. Kazi yenyewe tu hana. Wapendwa, agizo Mungu ambalo Mungu anampatia mwanadamu kabla ya dhambi. Kazi sio matokeo ya laana. Matokeo ya laana ni jasho, lakini kazi yenyewe ni baraka. Na Bwana anapomuumba mwanadamu anamweka katika bustani ya Edeni, anamwambia ailime na kuitunza. Mwambie jirani yako, kazi ni baraka, fanya kazi. Kazi ni agizo la Mungu kama zilivyo amri 10. Wale wasiofanya kazi wanavunja amri za Mungu, kama wanaoiba na kuzini ni sawa na wasema uongo, nao hawana nafasi katika makao ya milele. Maana kazi ni agizo la Mungu kama ilivyo amri 10 za Mungu. Mtume Paulo amelikaza sana agizo hili katika kitabu cha Wathesalonike wa pili. Ukianzia ule mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 6, unamkuta Mtume Paulo anaweka mkazo kwenye agizo hili. Anawaita namba 1, watu wasiofanya kazi, anawaita watu waendao bila utaratibu, watu wasio na utaratibu. Lakini namba 2 anasema hawa watu wanajishughulisha na mambo ya wengine, yaani hawa ni wambea. Watu wasiofanya kazi ni watu wanaoshughulika na mambo ya watu. Jirani amevaaje? Ametokaje? Yuko hivi. Watu wasiofanya kazi wanajipatia kazi kuwa wakaguzi wa maisha ya wengine. Hata kwenye makambi wavivu wapo. Kazi iliyokuleta hapa ni kuomba na kuimba na kusoma neno na kutoa sadaka, lakini wazembe hawatafanya hayo. Wataanza kuangalia ni uniform gani sasa hiyo. Yaani unaalikwa kabisa kutoka mbali, unakuja na uniform ya satini. Jamani, jamani. Wavivu wana ajenda za watu. Wakati familia yake inaharibika, macho yako kwa familia ya wengine. Wakati ndoa yake inamshinda, macho kwa ndoa za wengine. Kazi inamfanya mwanadamu ashughulike na mambo yake. Paulo anasema hawa watu wanashughulika na mambo ya wengine, lakini anasema, anaagiza sasa hawa watu waonywe.
Wavivu waonye, yaani watembelewe. Mzee wa kanisa na shemasi akutembelea, sema mtu wa Mungu, hebu tuombe. Mtu wa Mungu, tunakuja kwako kukutia moyo ufanye kazi. Tumegundua huna kazi, maana tunakuona kwa kanisa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na Sabato. Unafanya kazi gani, mtu wa Mungu wewe? Tunakuona kwenye viwanja vya kanisa. Na wewe sio shemasi, hufagii wala ufanye nini, uko tu unazunguka tu kwenye viwanja vile na uko na mlinzi pale. Hey, jamani jamani, kazi ya Mungu. Jumapili jua linazama. Jumatatu tunakuona tena pale. Unatembelea nyumba zilizo karibu na kanisa. Unakuja, jamani, mmeamka. Jumanne uko kanisani, mazoezi yanaanza saa 10, saa 3 uko pale. Jumatano uko kwenye maombi. Maombi yanaanza saa 11, wewe tunakuona saa 4 uko pale. Unapanga viti na mashemasi. Wewe unapaswa kutembelewa. Kwenye Tesalonike wa pili 3:10 anasema kama hawabadiliki hata msizungumze nao. Wasiofanya kazi usipige nao story, maana wanapenda neno badala ya kazi. Don't talk with them. Mwishoni kabisa, kama hawabadiliki msiwape chakula. Tumewaonya, mmenyamaza kuongea nao, wanaendelea kujipendekeza. Asiyefanya kazi asile chakula, kile kinakuja. Mimi hapa nafanya kazi, baada ya hapo nakwenda kula chakula cha halali. Na ndio maana niko hapa kwa ujasiri, maana niko kazini kwa jina la Bwana. Na kutia moyo, fanya kazi, maana wazembe na wasio na kazi hawatayakanyaga malango ya mbinguni. Hata kama wangelishinda kanisani, kama hawafanyi kazi hawawezi kuiona mbingu. Na ndio maana ndugu zangu waimbaji nawapongeza sana, lakini nawatia moyo, fanya kazi. Mwambie mwimbaji mwenzako aliye jirani, fanya kazi. Hata kama akijifanya amelala, mwambie amka, wewe huna kazi, fanya kazi. Kazi ni baraka. Kazi inaleta heshima. Kazi ni kipimo cha utu. Kazi ni utambulisho wa watu wa Mungu. Unaulizwa kazi yako nani? Unasema kazi yangu ni mchungaji. Huwezi, kazi yako nani? Kazi yangu ni mfanyabiashara. Kazi yangu ni mkulima. Kazi yangu ni kazi yako nani? Wewe ukiulizwa asubuhi ya leo kazi yako nani, unasemaje? Mama wa nyumbani. Wamama wengine ni wa porini. Wewe ndio umejivika kuwa mama wa nyumbani. Hakuna mama wa nyumbani. In fact, wa mama wote ni wa nyumbani. Kuna mama wa porini. Kazi. Lakini haishii kufanya kazi, wapendwa. Kazi unayofanya hiyo inamtukuza Mungu, maana Biblia inasema mlapo au mnywapo au mfanyapo kazi yoyote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Kuna watu wanazo kazi lakini haziwaandai kwa marejeo ya Yesu. Ni kazi zinazowaongoza kwenye uasi, ni kazi za utapeli, kazi za udanganyifu, kazi ambazo hazipatani na mapenzi ya Mungu. Wanaleta zaka kanisani za kitapeli, za kiongo, za kiwizi, na Bwana hakubali sadaka hiyo. Sisi tutakupongeza, utatuletea zaka kubwa kama mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki. Shiriki mmoja alikuwa mtoaji mzuri sana mahala fulani, lakini nikofika nikaambiwa huyu bwana anauza bia, ana mabaa huyu, na wachungaji hawamuulizi huyu, maana anatoa michango mikubwa, hawaongelei mabaa anayo huyu, mali zake ni za mabaa huyu, anauza pombe huyu.
Mtumishi wa Mungu, kazi yako ni nini? Basi mimi sisi ni wafanya biashara. Biashara gani? Basta, sisi ndio tuko mjini hapa tu, ni biashara ndogo. Biashara gani? Anauza pombe, anauza bia, ana mabaa. Kabla mtumishi wa Mungu, hii sadaka yako inayotokana na kazi hii haramu haina baraka za Bwana. Watu wanaweza kukupongeza, kanisa linaweza kukuheshimu, lakini kazi hii haikuandai kumsubiri Yesu anapokuja upesi. Badilisha kazi ya maisha yako. Sasa Yakobo, nataka nikueleze kidogo mafungu haya, habari za Yakobo. Yakobo kisa chake ni cha kushangaza sana. Yakobo tunaambiwa anazaliwa kwenye familia ya mzee Rebeka, ya mzee Isaka na mama anaitwa Rebeka. Familia hii ilikuwa na shida ya kupata watoto. Biblia inasema Isaka amemuoa Rebeka akiwa na miaka 40. Wamekaa kwenye ndoa miaka 20 bila mtoto. Isaka anakuwa na miaka 60 ndipo anampata Yakobo. Baada ya maombi, Biblia inasema Mungu Isaka akamwomba Mungu, akaomba na kufunga. Mungu akasikia maombi. Wapendwa, Mungu anasikia maombi. Miaka 20 bila mtoto, baba akaomba. Nampenda huyu mzee. Kuna wababa mimba isipopatikana, mtoto asipopatikana, badala ya kuombea wake zao wanageuka kuwa watesi wa wenzi wao, wanageuka kuwa mwiba na maumivu, chanzo cha maumivu ya wake zao. Uongo kweli? Wanaume wengine hata huwa hawataki kwenda kupima, kumbe yeye ndio mgonjwa. Vimbegu vinatoka viko hoi. Akapime basi, haiwezekani, mimi uko wetu hakuna wagumba. Wewe umekula machipsi hayo na masoda miaka yote wewe. Nenda kapime wewe. Kamama kananyanyasika kule Usukumani. Hey, sikiliza, kanaonekana ni kama hakajawahi kuolewa, wala ni kama kanajaza vyoo. Yaani sikiliza, kuna maneno ya Wasukuma ya aibu sana kwa mama sina watoto. Sasa ngoja niwaambie kitu. Wa baba mlioko hapa ambao kwa bahati kwa namna isiyotarajiwa mmejikuta mna wenzi ambao hawajapata watoto, muna mchango mkubwa sana wa kuwasaidia hao wamama hata wapate mimba zenyewe. Maana wewe ukiwa baraka, mama akawa na furaha, hata mimba nayo inaingia. Mama huyo akiwa na stress na msongo, hata mimba yenyewe haingii. Mwangalie Elikana alivyompenda Hana, pamoja na changamoto zake alimpenda huyu mama na mwisho mimba ikaingia. Wewe unaweza kuwa kikwazo cha huyo mama kupata. Wakati mwingine wa mama hawa stress tu inafanya mimba haishiki. Kama kako kanazidi kukonda tu. Lakini ukikapenda, kakala vizuri, ukapeleka vacation, ukasikiliza, ninampenda Isaka, haleluya. Akaomba, maana alijua yeye ni kuhani wa familia na changamoto hii ni ya kwake, akaiweka kwa Bwana. Baada ya maombi Mungu akatenda muujiza tena, akaweka tumboni mapacha. Mimi juzi nimepata mapacha, kwa hiyo najua raha ya mapacha. Raha ya mapacha ni kutolala usiku. Ukigeuka huku na vijamaa vinaambizanaga sijui ni kama vinawekeana alarm. Unaona hapa niko makambi hapa nina raha raha kidogo. Nikirudi narudi zamu. Hakuna kambi huko Mtwara alina wahudumu. Mapacha. Wapendwa.
Baraka za Mungu zipo na Mungu anajibu maombi. Msikate tamaa, msigombane, pendaneni, vumilianeni, fanyeni maombi. Saa ya Bwana ikija atawashangaza. Mwaka jana nilikuwa mahala fulani, kanisa moja hapa. Mama amekaa kwenye ndoa miaka mingi bila watoto, miaka 56. Mwaka jana kwenye siku 10 za maombi akajifungua watoto watatu kwa mpigo. Miaka 56, watoto watatu, 1, 2, 3, 56 years. Huyo ndio Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim. Huyo ndio Mungu wako. Juzi kule Tabata, mshiriki wetu kule Tabata, Bwana akatenda muujiza. Mama akaingia leba, akatoa wananchi watano kwa mpigo. Na wanawake, hebu waambieni wanawake shikamoni. Ni viumbe vinaweza kubeba timu ya mpira na akatembea nayo. Timu ya mpira na wananchi, yani ana soka nzima, yani ana timu Yanga yote anayo tumboni. 4, 5. Mwanamke wa kipara akasimama, ni dada tu, binti fulani. Huyo ndiye Mungu wa Israeli. Wewe umekaa miaka 3 tu, ukoo mzima mnajadili ndoa yenu, mnapigiana simu kila kona. Takufa vibaya wewe. Tegemea Mungu. Kwa hiyo Yakobo ni matokeo ya maombi. Yakobo ni matokeo ya sala. Wale wanaoomba Bwana anawapatia. Kosa linaanza na wazazi. Kosa linaanza wakati wa ujauzito. Wale watoto mule ndani wakaanza kugombana, sijui kugombana au basi ni kucheza. Tumbo likaanza kuuma, mama akaanza kulalamika, anasema sasa ni bora nife tu. Oh, unajua kuna watu hata wakibarikiwa wanaendelea kulalamika. Yaani sikiliza, baadaye wakamwomba Mungu. Mungu akawaambia humo tumboni kuna mataifa mawili, lakini yule mkubwa atamtawala mdogo. Yaani tayari Mungu alikuwa amemchagua Yakobo atakuwa na haki ya uzaliwa wa kwanza kuliko Esau. Tayari mbingu zilikuwa zimeshaamua nani anafaa kubeba uzao wa Mwokozi wa ulimwengu, Yakobo na sio Esau. Wazazi wakasikia ahadi kwamba Yakobo ndiye atapewa uzaliwa wa kwanza, sio Esau. Kosa la pili, wakati wa kujifungua, katoto ka kwanza kakatoka kanaitwa kekundu kekundu, kana manyoya manyoya kekundu kekundu hivi, kakatoka kakaitwa Esau. Esau maana yake mwekundu. Huku nyuma kakaja kapacha kapili, kana pambana pambana kutoka nako, maana nako unajua saa ya kutoka ikifika wa mama, mnajua tumbo hili halifai tena kwa maisha. Kana pambana, kakashika kisigino cha mkubwa, kakatoka kameshika kisigino. Unajua kakaitwa jina gani? Kakaitwa jina Kisigino. Unajua Yakobo kwa lugha ya asili maana yake kisigino. Yaani mtoto unamzaa unamuita kisigino kweli? Hivi nyinyi mnaelewa nguvu ya majina nyinyi? Katoto kakaitwa Kisigino. Yaani katoto kazuri tu kaende Zamboi, kamepata mchumba, ninaomba namba, andika namba yangu 067, ni save nani? Save Kisigino. Kakataliwa, achwa we, katoto katakosa wachumba. Ndio maana unaona leo mabinti kwenye mitandao wamebadilisha majina. Wakina Masauda wanajiita kina Masbi. Nani anapenda jina baya wewe mzazi? Oh, huyu alikuwa bibi yangu, alikuwa babu yangu. Waachana na huo umbea. Mtafutie mtoto jina lenye maana nzuri, jina ambalo atakuwa na fahari kujitambulisha kwalo. Haleluya. Sikujua, hukujua wewe ukiolewa ni kuzaa. Unajua majina yanabeba maana. Mungu hakukosea kumwita Sauli, kumwita Paulo.
Abraham kumuita Abraham, Sarai kumuita Sara. Kuna nguvu kwenye majina. Wale mnaobeba beba majina ya bibi zenu na babu zenu mnapachika watoto, kuna wengine mtawapandikizia mamizimu ya ukoo wenu, wataishi maisha ya tabu kwa sababu ya ujinga wenu. Kule Usukumani kule, Wasukuma mnaelewa. Wakati fulani katoto kanaweza kulia, kulia, kakakataa kunyonya tu, kanalia, kanalia, kigauza huku kanalia, alafu anaitwa bibi. Bibi akija anakashika hivi, anakatazama sema, nakubonaga nakubonaga ubebe lolo nkwitanwa galamule, kananyamaza, kanarudi kunyonya, na ugonjwa unafika mwisho. Unafikiri nini kinatokea hapo? Ni ubatizo katika ulimwengu wa roho. Mizimu ya huko inaingia, na hako katoto kasipopelekwa kwa Bwana, kama katamwamini Bwana sawa sawa, katabaki na tabu hiyo na mamizimu ya ukoo siku zote za maisha. Nasema bibi yangu, mimi nimekataa kuita watoto wangu majina. Baba anaitwa Malehiwa. Mimi na akili timamu, mimi niite mtoto wangu Malehiwa mimi? Labda unikate kichwa. Watoto wangu nimewapa majina mawili mawili, alafu la kwangu ndio la tatu. Yaani mimi mwenyewe ndio ukoo. Mmoja anaitwa Christian Jonathan Kesh. Kesh hela. Unataka matatizo hii dunia? Katolo. Wa pili anaitwa Christopher Nathan Kesh. Wa tatu anaitwa Christina Miriam Kesh. Wa nne anaitwa Christopher Martin Kesh. Wa tano anaitwa Christabella Fastin Kesh. Mnataka na wa sita? Mnajua nyinyi mmezidi umbea. Na kila jina lina maana. Maana Christian maana yake Mkristo, Christina ni Mkristo, Christopher aliyembeba Kristo, Christabella ni Mkristo mrembo mwaminifu, Christabel ni Mkristo mwadilifu. Malehiwa. Mimi mwenyewe nilizaliwa naitwa Kesi. Kutokea kesi huko mimi sijui, nashangaa napata akili naambiwa unaitwa Kesi. Kesi ipi? Nimeua mtu mimi? Unaitwa Kesi. Nasema isiwe tabu. Darasa la 4 nakumbuka nilikwenda ofisi ya mwalimu mkuu nikamwambia, sikiliza, hili jina sio Kesi, ni Keshi. Kuna makosa ya kimkakati hapa ya kwa hiyo hii attendance rekebisha, inaitwa Kesha. Kaka yako alisema unaitwa Kesha. Mimi ndo mwenye jina, najua jina, ni kaka yangu anajua kuliko mimi. Tangu siku hiyo naitwa Keshi. Na keshi ni hela, na hela huwa nakuwa nazo. Sio nyingi sana lakini zipo. Kesi sijawahi kufunguliwa tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe sijawahi kwenda kituo cha polisi mimi, wala sijawahi kuwa selo. Maana majina nayo, majina unamwita mtu Makoye, tabu, shida. Ninawaagiza watu wa Viwege kwa jina la Yesu, msiwape watoto majina ya matatizo, maana wamenunuliwa kwa damu ya Yesu. Sasa kijana kakaitwa Kisigino. Kisigino hiki baadaye likabadilika maana kisigino hiki ni kama alikuwa anataka kumpiku kaka yake ili awe wa kwanza. Kwa hiyo huyu ni mdanganyifu. Baadaye jina Yakobo likatoka kwenye kisigino likabeba jina nyingine, maana yake sprinter, yani mdanganyifu, mtu anayechukua sehemu ya wengine, tapeli, mlaghai. Yani Yakobo kila alikuwa akitembea, jina lako nani? Mlaghai. Jina lako nani? Mlaghai. Imagine una mtoto kila akijitambulisha, jina lako nani? Jina langu mimi ni mlaghai. Nimemsikia mzee hapa anaitwa Bangi.
Nikasema hilo hilo. Bahati nzuri mzee havuti bangi. Bangi nini? Mzee unisamehe. Ni bandi. Christmas. Chris Bandi. Christmas. Christmas. Nilikuwa nataka nimtembelee mzee, niseme, mzee unamaanisha bangi kabisa hii ya kuvuta. Afadhali yule rafiki yangu anaitwa Kibiriti. Yaani walikosa majina ya wanadamu wakaona hivi. Basi angalau kuna kibiriti hapo. Yaani hii dunia bwana. Yaani mzazi unakosa majina kabisa ya wanadamu, unaamua kumuita mtu kibiriti. Wala mimi sikulaumu. Sikulaumu. Ndio Yakobo. Jina la Yakobo alipokuwa tu amejitambua na amepata akili na akajua alipewa, anza mikakati ya ulaghai kama lilivyo jina lake. Kaenda akampanga mama, akasema mama, hii issue mbona inachelewa? Akampanga mama, mama akapangika. Mzee anataka kubariki Esau, na hiyo niliambiwa mama, sikiliza, huyu mzee anataka aandaliwe mnyama ale abariki Esau. Sasa sikiliza, twende porini, chukua mwana kondoo, tengeneza mama, tufanye mambo, twende, baraka hizi nichukue, maana niliambiwa ni mimi, si Yakobo, sio Esau. Jina lake linaanza kumfuata kama jina lake alivyo Nabali na upumbavu anao. Wewe hujaelewa maana ya majina. Unaita mtoto mpumbavu, alafu unategemea awe na akili timamu. Tunamkumbuka Nabali, mke wake alikuwa anamfahamu vizuri. Amekwenda kwa Daudi anasema, baba unisamehe mimi, mume wangu anaitwa Nabali kama jina lake lilivyo na upumbavu anao. Kumbe majina yanaendana na tabia. Yakobo akaenda akadanganya mama, na mama akajiunga na udanganyifu, wakatengeneza mwanakondoo, ile ngozi akamvika Yakobo, ya maana Yakobo Esau alikuwa na manyoya ili afanane na Esau, na nyama akaandaa akampelekea kwa mzee. Mzee kipofu miaka mingi, mzee Isaka yuko pale anajaribu kupapasa papasa, mzee machale akamcheza. Unaelewa maana? Sikiliza, Waswahili vijana wanasema machale. Akasemaje mzee? Hii ngozi ni ya nani? Lakini sauti ni ya nani? Mikono ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Mzee akauliza, mwanangu, hivi huyu ni wewe kabisa? Huyu Esau Yakobo akasema uongo, akasema ndimi, ulaghai. Anatafuta uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo niwaambie wapendwa, kuna vitu tunavitafuta katika dunia hii, mali, utajiri na vyeo kwa njia za ulaghai, madhara yake, matokeo yake ni makubwa mno. Yakobo akachukua uzaliwa wa kwanza kwa njia isiyo halali. Yakobo alikuwa amepewa haki ya uzaliwa wa kwanza tangu akiwa tumboni mwake, lakini hakulazimika kutafuta haki hiyo kwa njia ya udanganyifu. Bwana angetengeneza njia mwenyewe, wakati wa Bwana ungefika, Yakobo angepewa haki ya uzaliwa wa kwanza. Nataka nikwambie wewe umebarikiwa, hakuna anayeweza kukulaani. Wewe umepewa haki ya uzaliwa wa kwanza. Wala usiende kwa waganga, wala usiende kwenye maji, si kufuta nyota, si kubadilisha. Sikiliza, wewe hapo umebarikiwa, huwezi kulaaniwa kwa jina la Yesu. Wale waliomwamini Yesu hawalogeki. Yaani wewe Wewe hulogeki, yani wewe ni unlogekable. So unaniloga mimi, unaanzia wapi? Unawezaje? Si kuna mchawi yuko hapa, test leo usiku. Test mitambo. Utakufa vibaya wewe. Ya, unaloga wapi hapa? Maana ni security ya mbinguni. Alafu wewe unaambiwa nyota yako imeibiwa, chukua maji, chukua keki, kitambaa, si nyota imefanya hivi. Wewe uliye na Bwana una Roho Mtakatifu, hauhitaji uganga wala madawa wala ushirikina wala chuma ulete, maana wewe umefunikwa kwa damu ya Yesu. Yakobo hakuhitaji kufanya utapeli. Tayari mbingu zilikuwa zimeamua yeye ni mzaliwa wa kwanza. Oh. Alitakiwa asubiri. Lakini kwa sababu ni Yakobo, maana yake mdanganyifu, akili yake, maisha yake aliyajenga kwenye harakati za kitapeli, kama walivyo baadhi ya watu wa Mungu ambao wamejenga maisha yao kwenye connection za kitapeli, na wanakuja kwa Bwana wakisema yo tena mto. Wewe unafanya kazi gani hapa mjini? Ueleweki. Winga sio winga, dalali si dalali. Unachomoa hiki unaweka hapa, ni ujanja ujanja, umenunua. Sasa sikiliza nikwambie, wale wanaoishi kwa connection za kitapeli hawawezi kufanikiwa, lakini hawajiandai kwa marejeo ya Kristo yaliyo karibu. Na ndio maana mchana wa leo tunasema nitamsubiri Yesu nikifanya kazi halali. Yakobo akaupata uzaliwa wa kwanza, lakini ngoja sasa napofikia mwisho nikwambie kitu. Siku hiyo hiyo kaka yake Esau anarudi, anagundua bwana mdogo amechukua uzaliwa. Kijana anachukia, anataka kuua mdogo wake. Utapeli unaleta chuki. Kuna siku utatapeli watu watakuua. Kuna siku watu watakudhuru. Utapeli unaweza kupoteza uhai. Esau anataka kuua mdogo wake. Yakobo anakimbia kwa mama, mama anamwambia nenda kwa mjomba wako Labani. Yakobo anakimbia kwenda kwa mjomba. Yakobo anafika kwa mjomba, dhambi yake ya udanganyifu inaanza kumrudia. Anampenda Raheli, anapewa Lea. Maana malipo ya utapeli na ulaghai na udanganyifu ni kutapeliwa na kulaghaiwa. Karma is real. Upandacho ndicho utakachovuna. Yaani wewe kama maisha yako ni tapeli tapeli, kudanganya danganya, kugonganisha gonganisha watu, kufanya fanya, yaani una survive hapa mjini kijanja kijanja. Iko siku ya kulipa. Nataka niwaambie yako madhara matatu makubwa yaliyompata huyu kijana kwa sababu ya maisha haya. Namba moja, yeye mwenyewe alidanganywa. Mke aliyempenda akapewa asiyempenda, lakini akapewa mshahara. Kondoo wenye maraka maraka watakapozaliwa ni wako. Walipozaliwa maraka, akabadilishiwa mshahara mara nyingi. Utapeli unaendelea. Lakini sikiliza wapendwa, kwa sababu ya udanganyifu huu, Yakobo hakumuona mama yake tena tangu alipoondoka. Yakobo alirudi nyumbani, alikuta baba yake mzazi amefariki. Hakuweza tena kumuona mama waliyeungana naye kutengeneza habari za udanganyifu na ulaghai. Wapendwa, dhambi inatenga watu na familia, inakutenga na watu unaowapenda, inakuweka mbali na watu wako wa karibu. Dhambi ya udanganyifu ni dhambi inayoleta uadui. Baadhi yetu leo hatuwezi kusalimiana na ndugu zetu kwa sababu tuliwatapeli. Hatujawahi kuongea nao miaka nenda rudi kwa sababu ya mambo ya udanganyifu na utapeli. Dhambi ya udanganyifu wa Yakobo ilimfanya Yakobo kuishi miaka mingi ugenini.
Ikamfanya kuwa mkimbizi mbali na nyumbani. Dhambi itakutoa nyumbani. Na mwisho Yakobo aliishi kwa hofu siku zote za maisha yake. Na hata siku ile anarudi nyumbani, Yakobo alikuwa amejaa hofu. Lakini neema ya Mungu ilimtafuta Yakobo. Mchana wa leo nataka nikutangazia habari njema. Unaweza kuwa umeishi maisha kama ya Yakobo hivi, na unaona laana zinakuandama na majini kwa sababu ya kile ulichoishi nacho. Iko neema ya Mungu. Wakati Yakobo anaondoka kwenda kwa Labani, analia machozi, anaomboleza na kuungama. Malaika wanamtokea Yakobo njiani, wanamwambia Yakobo, nitakuwa pamoja nawe, nimekusamehe dhambi, nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha Yakobo. Ukiamua kuungama dhambi yako leo, neema ya Mungu ipo na anasema sitakuacha. Miaka 20 kule kwa Labani, Mungu hakumwacha Yakobo. Ilikuwa ni miaka ya kuvuna matokeo ya dhambi yake, lakini neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye. Pamoja na changamoto unazozipitia na yote unayoyapitia, bado neema ya Mungu haijakuacha. Ukiungama leo na kutubu, Bwana anakupa mwanzo mpya. Lakini ulifika wakati Yakobo akaanza safari ya kurudi nyumbani. Ilikuwa ni uamuzi wa pekee na kutia moyo hata wewe mchana wa leo, anza kurudi nyumbani. Kuna watu umewatapeli, umewalaghai, wamekuchukia. Sikiliza, anza kurudi, wapigie simu, patana nao, jenga daraja, rudi nyumbani. Unajua siku ile anarudi nyumbani Yakobo, usiku ule anakutana na malaika. Wakati familia yake imetangulia, yeye anabaki kidogo mahala fulani akiomba, na anapokuwa akiomba anatokea mtu mmoja, wanashindana naye. Na unajua Yakobo alikuwa ni panda la baba lenye miraba minne, anajaribu kupambana naye akidhani huyu huenda ni muuaji, mtu mwenye nia mbaya. Anapambana naye, anaona hamshindi, na anaona yule bwana malaika yule anachukua kidole chake anagusa uvungu wa paja lake, na Yakobo anateguka. Ndipo Yakobo anagundua anapambana na Mungu, si mwanadamu, na anamwambia Bwana, ninaomba unisamehe, lakini sikuachi usiponibariki. Yaani pamoja na maisha yako yaliyopita ya nyuma, ng'ang'ana Bwana, usikuache, usimwache Bwana mpaka amekubadilishia jina. Yaani kuna mambo unaishi, kuna maisha unayaishi kwa sababu ya maisha uliyoishi. Ng'ang'ana Bwana, usimuache mpaka akubariki. Hivi wewe ni wa kuishi chumba kimoja miaka 15 kweli? Wewe hivi wewe ni wa kuvaa hiyo vinguo unavyoendaga kuokoteza Tandika Karume, vimitumba ambavyo havinyosheki? Wewe kweli? Hivi wewe kweli ni wa kuishi maisha hayo unayoishi? Dagaa Jumatatu mpaka Ijumaa unabadilisha majina ya dagaa. Ukipiga hatua unasema Wazanzibar. Dagaa ni dagaa tu, wewe acha uongo. Wewe wa Zanzibar, wa Singida, wa Bukoba ni dagaa, na wanatoa madini yale yale, chuma. Wewe unajenga ghorofa na kula chumba Jumatatu mpaka Ijumaa. Kuna maisha lazima uyakatae kwa jina la Yesu. Lazima mwambie Bwana, inawezekana nilikosea, lakini sasa nimejua sikuachi usiponibariki. Mimi nimekataa kufa maskini kwa jina la Yesu. Yaani nimekataa. Ni lazima Bwana abadilishe jina. Yule malaika asema, sasa wewe nimeelewa. Unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Yaani maana yake mdanganyifu. Bwana anamwambia kuanzia leo wewe utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Bwana na wewe umeshinda. Wewe sasa utakuwa baba mataifa. Sikiliza, Bwana yuko tayari kubadilisha jina lako. Ukiamua leo anakupa ukurasa mpya. Wangapi mchana wa leo wanasema, wa mimi ni Yakobo mtupu, Yakobo mtupu kabisa, ninaomba Bwana abadilishe jina.
Ninaomba Bwana abadilishe historia. Maisha ninayoishi hayafanani na watu waliobarikiwa. Ninaomba uchumi wangu, afya yangu, ndoa yangu, watoto wangu, familia yangu vifanane na watu waliobarikiwa. Kama ni haja ya moyo wako, kimbia hapa. Fura Praise team njoni hapa. Imegoma. Praise team njoni hapa muimbe wimbo unaosema nitakuwa na makote. Huo wimbo gani huo? Njoni praise team, nyinyi watu wa nani mnaimba vizuri, mbona mji? Nyinyi watu wa Mtwara. Njoo hapa kama unayaona maisha ya Yakobo kwenye maisha yako, njoo hapa. Njoo upigwe jua hapa kwa Bwana. Nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu, piga kinzu. Namba 35. Ubeti wa kwanza tunaimba kisha tunaomba.
Nimekombolewa na Yesu, tuimbe. Nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake.
Kwa bei
Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Umekombolewa na Yesu mchana wa leo. Inawezekana umeishi maisha ya Yakobo ya kilaghai, ya kitapeli, na hivi unaishi matokeo ya maisha uliyoishi. Lakini Yesu yuko hapa kwenye viwanja hivi. Ukimwambia sikuachi usiponibariki, atabadilisha jina. Sasa nimewaita wale wenye ajenda hiyo waje hapa mbele. Wewe uliyebaki kusijaelewa, una ajenda ya Yakobo ama una ajenda nyingine? Ninyi mliokaa hapo sogeni hapa mbele. Ningekuwa nagawa mafuta ya upako hapa singemkimbia. Njoni madhabahuni hapa, njoni hapa kama mna ajenda ya kuja kwa Bwana. Haleluya. Wewe kaa, simama, piga magoti. Kama una ajenda ya kubadilishiwa jina, njoo hapa. Mchana wa leo ni wa kubadilishiwa jina. Historia ibadilike, ndoa yako ibadilike, watoto wako, maisha.